Ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram kuna baadhi ya watu ambao wanajinasibisha na Uislamu, wanafanya mambo mengi ambayo yako nje ya sheria ya Uislamu, yako nje na mafundisho ya Uislamu. Kwa mfano, kuna watu ndani ya mwezi huu wa Muharram wanaweka hafla za huzuni. Ni hafla lakini ya huzuni. Wanakusanyika kwa ajili ya kukumbuka mauaji ya Hussein, na wanakuwa ndani ya huzuni, na wanaanza tokea siku ya kwanza ya mwezi wa Muharram mpaka ikifika siku ya 10 ndio kilele. Kunafanyika mambo ya ajabu sana, mambo ambayo yako nje kabisa ya mafundisho ya Uislamu. Katika mambo wanayoyafanya eti kwa sababu ya huzuni hizo, kuonyesha huzuni zao, wanajipiga makofi kwenye uso. Kwa mtu anajipiga makofi kwenye uso, anajipiga kwenye kifua, lakini kujipiga, jambo ambalo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amelikataza kwa maelezo ya wazi wazi kwamba mtu yoyote, Muislamu yoyote anapopata msiba, katika vitu vinavyokatazwa ni kujipiga kwa sababu ya huzuni iliyompata, kwa sababu kitendo hiki kinaonyesha kutoridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Yani umefiwa na mtoto wako, unaanza kujipiga makofi, unachana nguo na nini. Hii ni dalili kwamba haukuridhika, haukubali mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokupitia. Sasa baadhi ya watu wanaojinasibisha na Uislamu wanalifanya hili ni katika dini, jambo ambalo ni kusema kweli ni jambo la maajabu sana.